Naitwa Dr. Hango. Mimi binafsi nimefuatilia mchakato wa uchukuaji fomu ya urais katika taifa letu, Chama cha Mapinduzi na baadhi ya vyama ambavyo tayari wamekwisha kuchukua fomu. Lakini mimi binafsi sidhani kama kuna ramsha zile au upinzani ambao umezoeleka kwa miongo kadhaa iliyopita. Ukijaribu kuangalia chaguzi kadhaa zilizopita kulingana na upinzani ambao ulionyeshwa na vyama vikubwa, kwa maana Kafu wakati ule ikiwa kwenye medani ya siasa, ukijaribu kuangalia Chadema kwa maana wakati wa Dr. Slaa, lakini pia wakati wa Edward Lowassa akiwa mgombea wa Chadema, lakini pia kwa ndugu Lissu. Kiuhalisia siasa zina hali kama ya kukosa ladha kwa wakati huu, hasa ikizingatiwa chama kikuu cha upinzani kwa maana Chadema kimesusia uchaguzi huu, na kwa namna moja ama nyingine hawajasaini kabisa fomu ya maadili, kwa maana ndiyo inawataka kushiriki uchaguzi. Kwa kuwa hawajasaini fomu ile, pia naamini hawatashiriki. Kwa wale ambao wamechukua fomu lakini pia wamerejesha fomu, wale ambao wamechukua fomu kwa maana CCM na vyama vingine vidogo bado hawawezi kuwa na ushindani na chama tawala. Lakini pia ikizingatiwa kwamba chama tawala kiliandaa msafara wa aina yake, kwa maana pikipiki maalum, gari za aina yake, lakini pia nguvu ya wale watu ambao walipelekwa na mabasi maalum kutoka mikoa mbalimbali. Kwanza uchumi wao hivi vyama vingine uko chini, kwa maana pia ushawishi wao unakuwa uko chini, kwa sababu kugharamikia wajumbe kwa hivi vyama vingine kidogo kwao ni mtihani. Kwa hivyo mimi binafsi sidhani kama ni siasa zenye afya, na siamini katika hili zoezi la uchukuaji fomu kwamba kutakwenda kuwa na siasa za ushindani. ACT Wazalendo nimeona wamempitisha ndugu Luhaga Mpina kuwa mgombea urais, kwa maana bado hajachukua fomu, lakini naamini pia atakapokwenda kuchukua fomu kwa muda mfupi, siamini kama anaweza akawa tayari ameitengeneza ACT vizuri, na hata kama utasema pia ni mwanasiasa imara na madhubuti, siamini katika uwezo wake kama unaweza ukafananisha na wakati ule wa Edward Ngoyai Lowassa katika safari ile ya matumaini. Kwa hiyo sioni siasa za ushindani katika safari hii. Luhaga Mpina mimi nadhani ndio anaweza akawa mpinzani pekee anayeweza akafanya vizuri katika eneo la kupeperusha bendera ya urais kupitia ACT Wazalendo. Lakini katika taswira ya siasa za kitaifa, ACT una ushawishi Zanzibar, kwa maana ina wafuasi wake ambao ni mashinari wake kule Unguja na Pemba, lakini pia maeneo kama ya Kigoma na baadhi ya maeneo ACT walikuwa tayari wana mtaji. Ndugu Luhaga Mpina anaweza akaleta upinzani kiasi fulani katika kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo katika nafasi ile ya urais, haswa ikizingatiwa ACT Wazalendo ina mtaji wake kule Unguja na Pemba na baadhi ya maeneo kama Kigoma, na haswa ikizingatiwa wamesimamisha baadhi ya wabunge ambao wana ushawishi kama vile ndugu Ponda, Issa Ponda, wamesimamisha pia wakili msomi, naibu katibu mkuu, sorry, katibu mkuu wa chama hicho, lakini pia na watu kama vile mwenyekiti wa chama hicho ndugu Nondo wa vijana, lakini pia kiongozi mkuu mstaafu Zuberi Zitto Kabwe, kwa maana atagombea pale Ujiji. Wanaweza wakafanya vizuri kupitia Luhaga Mpina, lakini sitegemei kuwa na upinzani wa kutosha dhidi ya chama tawala, kwa maana chama dola hichi, lakini chama ambacho kwa sasa kwa namna moja ama nyingine, pamoja na mapungufu ya siasa za kitaifa tulizokuwa nazo, akionekani kutikiswa vilivyo na vyama vingine vya upinzani. Hii imetokana na baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza kwa siku kadhaa zilizopita, ikiwemo hali ya kisiasa, kwa maana chama kikuu cha upinzani kususia uchaguzi, lakini pia baadhi ya matukio kama baadhi ya watu kutekwa, baadhi ya watu kutokuwa na taarifa ya kwamba wako sehemu gani hadi sasa, na baadhi ya matukio ya mauaji ambayo hadi hivi sasa hayana majawabu ya msingi, kama vile kifo cha mzee wetu Ali Kibao Kwa maana pale Tanga, na baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wanapotea katika hali za kutatanisha, na kuna kundi ambalo Watanzania wamekuwa wakiliita la wasiojulikana. Lakini hata ukijaribu kuangalia wakosoaji wakubwa wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana kama vile ndugu Humphrey Polepole, ndugu Gwajima, wanajaribu kukosoa lakini hawajitokezi hadharani, kwa maana wanakosoa kupitia mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari, lakini moja kwa moja, kwa maana kujitokeza hadharani, kwa maana kupitia chama kingine cha kisiasa kusema watakikabili Chama cha Mapinduzi, hali hiyo haionekani katika taswira ya siasa za kitaifa. Kwa hivyo katika mazingira kama hayo upinzani upo, lakini kwa namna moja ama nyingine huwezi ukasema ni upinzani strong na wenye nguvu kulingana na baadhi ya miongo ambayo tulipitia katika hali ya kisiasa katika wakati kama wa uchaguzi mkuu. Mimi binafsi naamini tindo pekee ambayo ingeweza kubandua gogo hili ambalo kwa namna moja ama nyingine linahitaji makali ya aina yake ni ndugu Lissu. Lakini ukijaribu kuangalia yupo kizuizini, kwa maana kwa kesi ile ya uhaini ambayo hadi sasa haijasikilizwa na kesi zile za uchochezi ambazo hadi hivi sasa bado zipo mahakamani na hazijatolewa majibu ya msingi. Huyu naamini ndo angekuwa mpinzani ambaye angeweza kuleta aina fulani ya upinzani. Lakini hadi sasa hawa ambao wanakwenda kumkabili Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, sidhani kama kuna ambaye ni imara madhubuti kwa wakati huu anayeweza kufanya siasa imara, siasa madhubuti na zenye kuleta pinzani wa aina yake. Mimi binafsi sijaridhishwa na mwenendo mzima wa waendesha mashtaka wa Tanzania juu ya jalada au shauri la Lissu ambalo mpaka sasa halina majibu ya msingi. Lakini katika hali ya siasa bora zenye afya, nadhani kulikuwa hakuna haja ya kufanya ukamataji kama hakuna upelelezi ambayo tayari umekwisha kukamilika. Hilo moja. Lakini pili, mimi binafsi naona kama ni hofu ya watawala ambao wameona pengine upinzani ambao wangeuonyesha huenda hata gogo au kizungumkuti cha ambacho kimekuwa kwa muda mrefu kikiwasumbua wapinzani, kwa maana kuiondoa CCM mamlakani, angeenda kuja na majawabu ya namna gani anaiondoa CCM mamlakani. Lakini aina ya wagombea wengine si wabezi, naamini ni watu ambao wamefanya tathmini ya kina, ni watu ambao huenda wanaamini kupitia vyama vingine na ni vyama ambavyo vina usajili wa kudumu, lakini bado zile siasa zao hazina mvuto ule wa kutosha, hazina hoja za kutosha, lakini pia baadhi ya maeneo bado kuna changamoto kadha wa kadha ambazo majibu yake yanahitaji mpinzani imara.
Jina naitwa Saidi Rajabu Kipacha, mkazi wa Arusha mjini au mtiania katika jimbo hili. Nataka kuongelea kuhusiana na uchukuaji wa fomu. Kutokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vyote vina uhuru wa kuchukua fomu na kugombea katika nchi hii, na vyama vyote au kila chama kina haki ya kutoa mgombea na mgombea kushinda. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye kinyang'anyiro na kuchukua nini fomu. Na tuna uhakika kwamba kutoa CCM pia kuna vingine vinaweza vikachukua urais katika nchi hii, kwa sababu hii nchi ni ya demokrasia na haibagui chama wala kabila. Kwa hiyo atakayeingia katika kinyang'anyiro cha urais lazima atapambana na rais wa chama kingine ambaye ameteuliwa kule au amechaguliwa. Kwa hiyo vyote vina haki,
Unadhani mizani ina balance?
Ina balance kabisa. Kwa hiyo CCM ni nani? CCM ni chama kama vyama vingine. Kama kiliundwa ikawa TANU ikaja kuwa CCM, na hivyo vyama vingine vilianzishwa na vikavaje vikawepo katika nchi hii. Kwa hiyo vina haki ya kuchukua nchi hii, nani kuchukua dola. Unapoambiwa mfumo wa vyama vingi sio chama kimoja. Mfumo wa vyama vingi ni kuanzia cha kwanza mpaka kuendelea. Kwa hiyo unapoona Chadema, UDP, ukiona Chauma, ukiona Kafu, vyote ni vyama vya siasa. Kwa hiyo unaposema kwamba Chadema ilipawishwa na watu, na hao watu pia wana uwezo wa kupawisha hivi vyama vingine pia. Chadema ni nembo na hivyo pia vina nembo.
Kwa hiyo hata CUF ana uwezo wa kupiga kampeni vizuri na kupata wanachama kama walivyopatikana kule Chadema. Asante. Sasa nikwambie ndugu mtangazaji, kwa msimu huu Chadema sio wako dimbani, ila CUF tuko pamoja. Na tunahakikisha kwamba mgombea urais tunapigania popote pale na anapita. Na tuna uhakika tunapita. Hakuna cha CCM wala nini, tunapita sisi CUF. Na hiyo vyama vingine vinaweza kupambaniwa na vikapita. Mbona vina haki sawa tu? Vilianzishwa na vikapata wanachama kwa kuwatafuta kama hivyo. Umeona? Na vikachukua. Sina wasiwasi kutegemeana hao wote ambao walikuwepo Chadema kule, ambao walikuwa ni viongozi nguli kabisa, walikimbilia Chauma. Kwa hiyo niambia Chauma haiwezi kapaishwa. Maana wale wale wanabadilishwa kuja huku kutoka huku. Kwa hiyo akija siasa ni mchezo ambao unaweza leo kaa uko sawa, kesho uko sawa. Sasa sijaona chama kilichosajiliwa kwamba kuwa ni nani, ni chama kilichobebwa na chama kingine. Chama chochote kilichosajiliwa ni chama huru na kina haki ya kugombania popote. Kwa hiyo sijaona ambao kwamba fulani kambeba fulani, hapana. Naona msajili wa vyama hawezi kusajili chama chenye mlengo huo. Chama cha wananchi CUF ni chama kama vyama vingine na sio CCMB. Ni chama kinachojitegemea na kijipambanua chenyewe na kinafanya itikadi zake chenyewe bila kubebwa na mtu mwingine. Hakika. Yaani kutokuwepo kwenye kinyang'anyiro Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naamini katika vyama 19 ni kimoja kimeondoka, vingine vipo. Utakuwa wa moto zaidi. Utakuwa wa moto. Yaani hao CCM wasitegemee kwamba hapa tulipofika hapa hakuna kutushiriki nani au kutusumbua. Kwenye jimbo hili hata mimi mwenyewe ni mtiania. Na nimejaza fomu na ninasubiria majibu. Kama Mungu atabariki majibu yakawa vizuri, nikapendekeza na chama nije nigombanie jimbo hili. Huyo Makonda ni mtoto mdogo kwangu. Mdogo sana kwangu. Hapana, mdogo sana kwangu. Ni mdogo sana kwangu. Akaya akijua kwanza katika jimbo hili hatujangali na vinyama au vibia. Kama ni mbuga huku tumeshazitawala sana. Kama ni nyamapori tumekula sana. Kama ni makampuni ya pombe huku yamejaa. Kwa hiyo kula nyama siku mbili haisababishi kuja kuwasumbua watu ndani ya miaka 5. Ni ngumu sana. Umeelewa? Na wadokeza tu sikasema nimepiga kampeni kidogo tu anawapa. Umeelewa? Kwa hiyo wanaarusha pia ndani ya jimbo hili sio kusotewa sotewa. Yaani mwaka 2020 wamemleta Gambo. Kutoka Gambo wamebadilisha tena gia angani, wanamleta Makonda. Ina maana hichi chama kina shida. Hichi chama hakitaki kukosolewa. Hichi chama kina matatizo makubwa. Na wanaarusha ninavyoongea hapa, sisi sio kudanchiwa danchiwa kila siku au kusotewa. Sisi tunataka maendeleo. Sio CCM leo ametubandikizia huyu, hakumaliza hiki na kile, kaja mwingine. Waendelee kutupiga kwenye sera yao. Hatuwezi ingia mtego huo. Hasa mimi Mungu akijalia nikapita, baba nitapiga miaka karibia 15. Maana mimi nitakula mule mule, nitapiga mule mule mpaka wananchi 2030 sipigi kampeni. Haya na mashiko sana. Na mashiko sana. Kwa sababu gani nikwambie? Kutegemeana na uchaguzi uliopita ndani ya chama chao, hayo ma CCM, kuna kata nyingine kama tukichukulia kata ya Daraja Mbili, wanachakachuana wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa? Wajumbe waliotangaziwa ni wachache, kura zikihesabika ziko nyingi zaidi. Ina maana tayari wanaonyesha dalili wenyewe ni wadhaifu. Haiwezekani tukawa tunajenga nyumba moja tukagombania fito au tukaibiana fito, haiwezekani. Kwa hiyo mfano hai ni pale kwa Msofe. Msofe kapita Kibatiri na kila mtu ameona kula zimezidi, na wajumbe wamesema hatukufika idadi ile na hawamtaki, lakini wanalazimisha. Kwa hiyo watu kama hawa mimi naona ni wepesi sana mimi kuwapiga majukwani, wepesi sana. Asemi ni aliwatani, ni aliwatani wa mji, wananijua sana na wananiomba, walikuwa wananiomba sana. Hata 2020 niliomba sana, nikamwambia siko sawa, lakini kwa mwaka huu nikaona acha niingie dimbani sana sana sana. Yaani sina haja ya kupiga mbiu nyingi.
Ni kidogo tu, yaani unachovya kidogo tu, mambo yameiva, watu wameloa, tumekubalika. Asante sana.
Naitwa Hamisi Ismail Doto. Mchakato umeenda vizuri, waliochukua fomu wamechukua fomu, uchaguzi utakuwepo, na unachotakiwa kuelewa Watanzania, sisi hatusafiri na nembo. Sisi tunasafiri na mtu ambaye anaimba nyimbo yetu. Sisi tunasafiri na mtu anayeimba nyimbo yetu. Kilio chetu kikubwa ni mfumo mbovu unaotutawala unaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hichi ndio kitu tunachotaka kuondoa. Kwa hiyo kukiondoa hichi, waamuzi ni sisi wananchi na sio chama. Kwa hiyo kama chama fulani kitashiriki uchaguzi, hakitashiriki uchaguzi, lakini sisi tutaendelea kupambana na mfumo mbovu wa Chama cha Mapinduzi bila kutumia chama. Mimi chama changu sasa hivi sina chama, ila ni mwanasiasa. Maamuzi ya mwisho kabisa kwenye nchi yoyote yanatokana na nguvu ya umma. Lakini utaratibu tumewekewa, tutabadilisha mifumo kupitia chaguzi. Tumetoka kwenye chaguzi nyingi mbovu na zimetusaidia kuiona Tanzania unayoiona leo. Maana tunaongea hapa, kuna watu wengine hawajawahi tembea ama hawajatoka kwenye barabara za vumbi. Wakati mwingine tunapigiwa kelele na kutetewa na watu ambao hawajatoka kwenye vijiji vyenye shida za maji. Wakati mwingine tunatetewa na kupigiwa kelele na watu ambao hawajatoka kwenye vijiji ambavyo havina shule. Sasa sisi wengine tunajua tumetoka kwenye mazingira ya namna gani ama Tanzania ya namna gani. Lakini kwa upinzani tuliokuwa nao tokea mfumo wa vyama vingi wa mwaka 92 mpaka leo, kupitia chaguzi hizo mbovu, tunaiona Tanzania ya kwenye vijiji vyetu kupitia hizo chaguzi ambazo zinaitwa mbovu. Sasa inapofikia kipindi mtu anatuambia hakuna uchaguzi kabisa, ni sawa na kutuambia tumwachie nguruwe shamba ili hatuliwezi. Ili hatuliwezi. Kama hatuna uchaguzi mzuri, tutakupiga hata kwa uchaguzi mbovu. Kinachotakiwa ni dunia ione kwamba sisi tumeamua kufanya mabadiliko. Sasa inaonaje kama siku watu wanapiga kura, sisi tumelala ndani? Tutatoka tutapiga kura, na ukituibia hizo kura ama ukituletea ubabaishaji kwenye uchaguzi, dakika ya mwisho wananchi tutaamua. Wajua tatizo kinachotuchanganya sisi ni kutotumia nguvu ya umma. Huu ndio ugonjwa tulionao wa Tanzania. Tukiibiwa kura bomu mbili tumerudi kulala. Hatujaamua kutumia nguvu ya umma kweli kweli. Mimi nawaambia hivi vyama vimevyoamua kushiriki uchaguzi vifanye uchaguzi. Na CCM ikileta ujanja ujanja kwenye kula, watu watumie nguvu ya umma kudai haki yao, dunia ione. Yaani ukizungumza mpinzani kwamba hivi vyama vingine vitafurukuta, hata hivyo vilivyokuwepo havikuwahi kufurukuta pia. Kwa hiyo ieleweke. Hata hao wanaosema hatushiriki uchaguzi hawajawahi kufurukuta. Kwa hiyo tusikatishane tamaa. Hivi ni vyama vya siasa, wanaopiga kura ni Watanzania, wanaotaka mabadiliko ni Watanzania. Hivyo vyama ambavyo havishiriki uchaguzi vikae pembeni, alafu tuone na Watanzania wenyewe wanataka mabadiliko ama walikuwa wana ibada zao wanafanya kwenye hivyo vyama vyao. Kushiriki uchaguzi na maumivu kwa Tanzania tumezoea. Acha hawa unaosema waliohama nchi, wamehama vizuri hawa, wamepanda ndege, wana pasipoti, hawa wamehama vizuri. Tumeshiriki chaguzi huko nyuma kwa maumivu makubwa, nchi ikiwa ina wakimbizi. Huko nyuma tumeshiriki chaguzi kwa maumivu makubwa, sio ya watu kuhama nchi kwenda Ubelgiji, Ufaransa na wapi. Tumeshiriki chaguzi nchi na wakimbizi shimoni. Kwa hiyo hizi chaguzi hizi za maumivu maumivu tumezizoea. Ndio maana nawaambia watu msikate tamaa. Ambaye mchakato umemshinda kaamua kuleta ujanja ujanja, kakaa pembeni. Hatuwezi kujua, huenda hii ni mbinu ilikuwa ya CCM, watu kususia uchaguzi ili mambo yasiende. Kama kweli watu wanataka mabadiliko, waende kwenye uchaguzi, waangalie nani kiongozi hapa anafaa kuwavusha na nani kiongozi tunakwenda sasa kumkabidhi rasmi bendera ya upinzani, ili atuendeleze baada ya hapo. Kwa sababu ninachokiona mimi sio tu kushiriki uchaguzi, ninachokiona mimi kama kuna dalili ya kifo cha watu.
Ninachokiona ni dalili ya kifo cha watu. Kwa sura, kwa uoni wangu wa kisiasa na uzoefu wangu, naona kabisa hapa watu miguu chali. Sasa wasilete janja janja kwenye uchaguzi. Watanzania twendeni kufanya uchaguzi, na ikibidi bendera hii ya upinzani tutafute sasa mtu wa kumpa. Ndugu zetu naona imewashinda. Hata nusu ya stahili haijafikia. Yaani nusu ya stahili ya maendeleo yanayotakiwa kuwepo Arusha haijafikia. Yaani swala sio Arusha hapa. Swala sio Arusha, swala ni mfumo. Nchi ndio yenye shida, sio Arusha. Hapa Arusha watu wanaletwa letwa tu, wanawekwa wekwa, wanachomekwa chomekwa, mambo yao yanaenda. Kwa hiyo tatizo sio Arusha, tatizo ni Chama cha Mapinduzi. Yaani tatizo sio Arusha, tatizo ni Chama cha Mapinduzi. Tukilifanikiwa tu kuondoa hili jini, mambo utaona yanabadilika. Kwa hiyo tatizo letu sio Arusha, ama tatizo letu sio nani kaletwa nani kaondoka. Tatizo ni huyo anayewaleta. Hii tume haiwezi kutenda haki kwa sababu ndo maumbile yake kutotenda haki. Lakini sasa dunia itajuaje kama hatujatendewa haki? Kwa hiyo lazima tuwe na namna ya dunia kujua kwamba sisi hatujatendewa haki, huyu hatumtaki. Tunaifahamisha vipi dunia? Piga kula. Baada ya kupiga kula, linda kula, na ukifanyika ubadhirifu hakikisha dunia inaona.
Kwa jina naitwa Joshua Lukumai, ni mkazi wa jiji la Arusha. Vyama vya upinzani kama ACT, ADA, TADEA, CUF vinashiriki uchaguzi, lakini binafsi yangu mimi sidhani kama patakuwa na ule upinzani wa dhati kama tulivyozoea miaka ya nyuma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ndicho tunaamini ni chama cha upinzani kinachoongoza upinzani ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa baada ya hichi chama kujiengua kutokushiriki uchaguzi, hivi vyama vingine vidogo vidogo vya upinzani navyo vinashiriki uchaguzi, sidhani kama italeta ile amshamsha ya uchaguzi. Nadhani miaka ya nyuma kipindi hiki hapa, yani mji ushaamka, mji ushachangamka. Kwa hiyo mimi sidhani kama pataweza pakawa na upinzani wa dhati sana. Kwanza havina wanachama wengi. Ukizungumzia kama ACT Wazalendo hapa kwetu hapa Arusha hapa, sidhani kama kuna watu wengi wanaifahamu. Ukizungumzia CUF sidhani kama watu wengi wanaifahamu. Wana wanachama lakini kwa sehemu ndogo. Na ukizungumzia mfano kanda yetu ya kaskazini sana ni ngome ya Chadema. Sasa Chadema imesema imejengua kwenye kushiriki uchaguzi huu hapa. Mimi naona mji umepoa, naona kwa kipindi hiki hapata kuwa na ile amshamsha ya uchaguzi. Luhaga Mpina anaweza akawa mpinzani kutokana na misimamo yake, maana wananchi kule kwenye jimbo lake wamemuona, na hata misimamo yake ambayo alikuwa anaongea mbele ya mkuu wa nchi watu tuliona na wengi tukavutiwa naye. Anaweza akawa mpinzani wa kweli. Inawezekana akawa wametendea haki wanachama wao kutokana na msingi wa kile wanachokiamini wao. Maana tukiangalia historia ya chaguzi chache zilizopita hapa nyuma, watu wengi kweli wameshiriki chaguzi, na mimi mwenyewe ni muhanga wa hizi chaguzi ambazo zimepita, serikali za mitaa. Mimi nilikuwa nagombea mtaa wa Oysterbay pale. Baada ya kujaza fomu ile, fomu zimeenda, nikaambiwa sijui kusoma wala kuandika. Yaani kuspelling tu lile neno Oysterbay au Unga Limited, eti ikawa ni kigezo cha mimi kuniondoa. Mshindani wangu mimi ambaye sasa hivi ndo mwenyekiti, sina maana kuwa ninamkashifu. Ni mzee ambaye amesoma miaka ya nyuma, ni mlinzi, ameajiriwa kwa Wahindi huko. Sasa yule ndo anajua kusoma na kuandika zaidi yangu mimi, kuspelling tu lile neno Oysterbay na Unga Limited. Sasa chaguzi za nyuma zimevunja watu moyo. Vijana walishiriki sana, walijitoa sana kushiriki hizo chaguzi, lakini kutokana tu na staili ambayo serikali ilikuwa inapeleka chaguzi zile, nadhani kama kulikuwa kuna dhuluma katikati, kwa watu wamevunjika mioyo. Sasa hata kushiriki chaguzi watu wanasema bora tusishiriki, baadhi ya kanuni zirekebishwe ili uwanja ukiwa fair watu waingie uwanjani. Kama tukiwa na kumbukumbu sahihi, Mheshimiwa hayati Magufuli aliposhika madaraka awamu ya kwanza ile, baada ya kuapishwa tu alisema sio muda wa siasa, ni muda wa watu kufanya kazi. Kwa vyama vya upinzani vingi hususan Chadema haikufanya siasa miaka mitano ile ya Magufuli, lakini baada ile miaka mitano kuisha, baadaye siasa ilipofunguliwa Chadema ilirudi. Kwa kipindi hiki kusema wamegomea hii miaka mitano eti ikirudi itakuwa imesaulika, Chadema ni imani za watu. Yaani sidhani eti miaka mitano, maana miaka mitano ya Magufuli ile ya kwanza haikushiriki siasa. Ukiangalia mbunge Yeye 2020 kuja 2025 alipatikana mbunge mmoja nchi nzima. Palipatikana sample ya madiwani kama Arusha mjini tulikuwa na diwani mmoja. Umeona? Lakini sasa hivi pakiitishwa hata mikutano sasa hivi mimi naamini watu watalipuka, maana kwanza watu wamechoka. Hii sio ajenda eti ya kutokushiriki uchaguzi, sio ajenda ya Chadema, ni ajenda ya wananchi. Wananchi wamechoka na hizi dhuluma zinazotendeka. Mtu anasema sasa hivi naenda kupiga kura, nampigia kura nani? Yule ninayemtaka mimi, wao hawatamtangaza. Kwa wananchi nao wamechoka, wamekata tamaa. Chaguzi haziko huru wala haki. Yaani kaka, yani mimi sijui nikwambieje. Huyu Mnyaturu angekuwa kwenye huu uwanja huu, angekaa na huyu mheshimiwa aliyoko hapa hivi, kweli mpute mpute ungepigwa wa ukweli. Lakini sasa hivi sasa anawekwa mtu ambaye anakuambia atawapa kila kijana atampa eka 5. Tuangalie vijana nchi tuko wangapi? Alafu kuna mgombea wa chama kimoja anakuambia kila kijana nitampa eka 5 ya kulima. Sasa ni sera za kudanganyana hizo. Kitendeke, uwanja uwe huru, atakayeshinda atangazwe, atakayeshindwa haki tu. Serikali isiogope uchaguzi. Uchaguzi sio wa serikali, uchaguzi ni wa wananchi. Yaani ukimletea mwananchi mtu ambaye hajamchagua yeye, huyo mtu hata kutawalika inakuwa changamoto. Yaani uchaguzi ni wa wananchi, sio wa serikali. Yaani serikali ikae pembeni, waachie wananchi chaguo lao.